Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Sheikh wetu Sheikh Shaban Mbwera, mwenyeji wetu, mlezi na mwalimu wetu, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, kaka yangu Sheikh Walid Alhad, Mudir na Sheikh Yusuf Kidago, walimu na wazee mbalimbali mlioko hapa, na kwa umuhimu kabisa ilikuwa ni msahau mzee wangu na namuomba radhi Sheikh Mkoyogole, naibu kadhi mkuu wa Tanzania, niwe radhi, nimekuwa na ratiba ngumu ngumu sana ya kulala lisali moja la pili umeamka au unalala kwenye gari. Kwa hivyo niwe radhi sana mzee. Katika siasa huwa tunasema itifaki imezingatiwa. Ikisemwa neno hilo maana yake kila mmoja kashatajwa hapo. Naomba nichukue fursa hii Sheikh kukushukuru sana, na niwashukuru na wakubwa wote mliohudhuria. Nimeona wengine mpaka wametoka Tanga wako hapa, na ni kawaida yao kila mwaka kutukimbilia hapa Mkuranga na kutujaza kheri na baraka. Leo nimepewa heshima kubwa, maana nimefika mahala hapa hata dakika 10 hazijafika, na mara moja nimepewa nafasi ya kuzungumza, na kwa kuzingatia kwamba ni kweli na ratiba zimekuwa zina mahitaji mengi, lakini nikupongeze sana Sheikh na walimu kwa kazi kubwa mnayoifanya. Hata kuwasikia watu wanapata ufasaha wa kufanya hiki kilichofanywa ni kwa sababu ya kazi mnayoifanya kubwa sana, na sisi hatuna budi kuwaungeni mkono kadri Mwenyezi Mungu anavyotujalia. Nimefurahi pia Sheikh kwamba maulidi ya mwaka huu maelekezo ya azimio lililowekwa katika maulidi iliyotangulia, azimio limefanikiwa, na si kwa ujanja wetu, ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Maana azimio lilikuwa haiwezekani maulidi hapa iendelee kwa kutumia jenereta, na siku hiyo tulipata mtihani, ulikatika umeme mara kadhaa, na mimi nilibebeshwa mzigo ule. Ndio azimio. Na mimi ningetamani sana kila tunapokuwa na shughuli hizi tuwe na malengo, malengo ya sampuli hiyo, ili tuwe tunajipima kwamba je, katika hadhara tukufu ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mwaka uliotangulia, ukiacha mambo makubwa ya kielimu yanayopatikana, ni mengine gani yamezaliwa katika hadhara hiyo? Kwa hivyo katika rekodi zetu Hatuna shaka kwamba itaandikwa katika historia za maulidi hii, hadhara hii, kwamba katika hadhara ya mwaka 23 paliwekwa azimio la kuhakikisha kwamba umeme unaingia hapa Mwasani, na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu dua likasomwa na mzigo wengine tukabebeshwa. Walillahi alhamdu, katika hadhara ya mwaka huu 24 tunaenda kutia tiki. Na kwa hivyo sasa iwe hivyo hivyo na mwaka huu wa 24 uwe na mzigo mwingine, ili tukija katika hadhara ya mwaka 25 tuwe na uwezo wa kujitathmini tulichoazimia mwaka wa 24, je, tumefanikiwa? Na hisi tukifanya hivi tutakuwa na hatua nyingi kubwa. Kule Tanga kakaangu Sheikh Samira anafanya kazi kubwa sana. Nimepita mimi madrasani, nimeona jambo kubwa kabisa analolifanya, na Mwenyezi Mungu akujaze kheri kubwa sana. Na najua katika harakati za hadhara ya mwaka huu, moja ya jambo limejadiliwa na likapewa nafasi kubwa litakuwa ni jambo lile, kwa sababu ni jambo la maendeleo na ni jambo la kudumu la muda mrefu. Sasa shekhe, sitaki kuhutubia kwa muda mrefu kwa sababu jambo hili ni jambo lenye utaratibu wake, ila mimi nimepewa heshima na ninashukuru kwa heshima hii. Ilikuwa na nafasi tu ya kukaa hapa na kuagizwa na kubebeshwa na kisha kuondoka. Wako wazee wangu wengi hapa, kama nilivyokwisha kusema, Shekhe Mkoyogole yuko hapa, babangu Shekhe Mwilondo yuko hapa na wengine wengi, kaka zangu niliokwisha kuwataja. Kwa hivyo nilikuwa sina sababu ya kupata nafasi tena ya kusema, lakini bado mmenipa heshima ya kusema na kushukuruni kwa hili tulilolifanya. Na sisi tunatembea kifua mbele, kwa sababu ukitumwa na kile ulichotumwa ukakifanya vizuri na wenzio wakasema umekifanya vizuri, hiyo ni tuzo kubwa sana. Na kwa hivyo leo usiku wangu wa masaa mawili ya kulala utakuwa ni usiku mzuri inshallah, kwa sababu nitalala na furaha kubwa sana. Na mimi katika hili ningekuombeni hadhara hii itumike katika kutuombea dua, kumwombea dua Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, na sisi ambao tuko karibu nanyi, na yeye ndio sisi tunamwakilisha. Na kwa hivyo ni muhimu sana kumwombea mtakapopata wasaa kwenye hadhara hii. La mwaka huu nimebebeshwa jambo la vyoo, na hili lilianza jana nikiwa Dodoma. Nimepewa salamu kwamba mke wangu jana alikuwa yeye ni katika wageni walioalikwa na kina mama hapa, na kwa hivyo ujumbe ukaja, wakina mama wanataabika, hakuna vyoo. Na ujumbe huo nimeukuta leo nilipoingia nyumbani kwangu, na nimetazama hapa kitabu cha hivyo vyoo vinavyozungumzwa. Si jambo kubwa sana kwa kusema kweli, nimelitazama ni jambo lenye kuwezekana, kwa sababu ni jambo la shilingi milioni 3. Si jambo kubwa sana, ni jambo lenye kuwezekana kwa kusema kweli. Na kwa msingi huo tunalianza leo leo hapa hapa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, ili kuweza kupastawisha na kupapatia nuru mahala hapa. Na kwa hivyo Sheikh, mimi na mke wangu ambaye jana walimtuma wakina mama wenzake, na mimi nimelikuta hii leo pale nyumbani, tunaibeba ajenda hii na tutaikamilisha insha Allah. Na kwa kuanzia leo tunaikabidhi hii shilingi milioni 1 ikaanze, na tutaikamilisha ile iliyobaki niliyoiona katika hesabu Ni kiasi cha shilingi milioni 3 na laki, imeandikwa milioni 3 laki 6 nadhani, au milioni 3 na laki 2 na 60, lakini ni milioni 3. Kwa hivyo hizo zilizobaki utanielekeza ni kiasi gani, na insha Allah taala tuweze kuzikamilisha ili mwakani panapo majaliwa tukirudi tena tuwe na ajenda nyingine ya jambo la maendeleo. Na kwa hivyo hapa ili ni funzo la hadhara za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ziwe ni zenye kuacha alama, alama ya kielimu, lakini na alama zingine za kimaendeleo, hata kama ni za kujenga darasa moja, tuwe tunafanya jambo la namna hiyo, kwamba katika hadhara ya Mkuranga ya mwaka 2024 tumejenga darasa moja la madarasati fulani, au tumemjengea nyumba, tumeanzisha ujenzi wa nyumba ya sheikh au nyumba ya imamu au ya mwalimu wa madarasati, ili asiadhirike akaenda kupanga akawa anataabika na kunyanyasika. Au tumenunua baiskeli 10 kwa ajili ya walimu wetu, ama tumenunua pikipiki katika hadhara ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani maazimio yawe ya namna hii, na tukiyaweka maazimio ya namna hii, Mwenyezi Mungu atatia wepesi na yatawaondoshea uzito wa maisha walimu wetu ambao wamekuwa wakiishi katika hali ngumu sana, na utawaondoshea mashehe wetu pia vile vile uzito. Kwa hivyo hongera Shekhe Mbwera kwa kuwa umelianzisha jambo jema, na sisi wengine tunaliunga mkono, na ndio maana tunalisema katika kulisema la namna hii, na insha Allah taala tutafanikiwa kadri siku zitakavyozidi kwenda mbele. Baada ya kuyasema haya, niwashukuruni na niitakie kheri hadhara hii mpaka katika uelekeo wa upeo wake insha Allah. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum.